Naam, mtazamaji, sasa ni wakati wa biashara. Na balozi wa Umoja wa Ulaya humu nchini amesema Kenya inapaswa kuzingatia kuwawezesha vijana chipukizi walio na ujuzi wa teknolojia ili kupata fursa katika soko la Ulaya, hasa baada ya kuafikiwa kwa makubaliano ya ushirikiano wa kiuchumi.
Haya hapa ni maelezo zaidi katika safu yetu ya biashara. Hebu tazama.
Wa Jumuiya ya Ulaya humu nchini Kenya, Henneritte Geiger, ambaye alihutubia wauzaji bidhaa, wafanyabiashara na wajasiriamali jijini Nairobi, alisisitiza umuhimu wa kuimarisha ufahamu kuhusu manufaa na fursa zilizowasilishwa na mkataba wa mashirikiano wa kiuchumi kati ya Kenya na Umoja wa Ulaya. Geiger alisema mazungumzo yanaendelea ili kuwafikia mkataba wa makubaliano wa huduma kati ya Jumuiya ya Ulaya na Kenya ambayo itatoa fursa zaidi za ajira kwa vijana.
Kenya has the aspiration to become an upper middle income country, and for that to only export raw products, it will not get you there. So you have to add value to the agricultural products that you already have, but you also have to go into other sectors.
Wakati huo huo, serikali imeanza shughuli ya upimaji udongo kote nchini ambayo itatoa taarifa ya ununuzi wa mbolea ruzuku katika siku zijazo. Mtafiti mkuu wa shirika la utafiti wa kilimo na mifugo nchini Peterson Njeru amesema sampuli ya udongo ni sehemu ya mpango jumuishi wa ruzuku ya mbolea ambayo inalenga kuhakikisha serikali inanunua kemikali ambazo zinafaa katika kila eneo la kiikolojia nchini kuimarisha uzalishaji wa chakula.
Sampling in Kenya and results in Kenya from the soil sampling, it has never been done for some while. For digital soil mapping, what has been done in Kenya, it has been done in a very small scale, whereby very few samples have been done. From that, we expect that the results, this work is planned that it will be undertaken by the entrepreneurs.
Hatimaye wale walio katika mfumo wa kuongeza dhamani wametoa wito kuanzisha upya kwa bei ya chini ya kadri kwenye mnada wa chai ili kuwaepusha wakulima tatizo la kupungua kwa bei. Wanadai kuwa hatua hiyo ni muhimu katika kuwapa wakulima udhabiti wa kifedha.
Tumefanya kazi, the government is, their responsibility is to assist us sell tea, identify markets, but not to come home and fight with the board directors.
Felix Kiu, Darubini.